Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala bayna al masajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na maswahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, ninazirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, kwa kutujalia sote kwa ujumla wetu kuidiriki siku ya leo na hatimaye kufika katika mawanja haya kwa ajili ya ibada kubwa ya maombi. Mimi naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake yeye mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo basi, kwa neema kubwa hii kila mmoja anao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hakuna kuchoka katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wabaya minal insi wal jinni, miongoni mwa majini na binadamu, hawachoki kutuendea mbio kwa ajili ya kutuzalishia mabaya katika miili yetu, katika biashara zetu, katika ndoa zetu, kadhalika katika maisha yetu kwa ujumla. Itakuwa ni jambo la kushangaza kwako wewe kama utakuwa unayo fursa ya kusema sasa imefikia wakati mimi kuhudhuria katika dua ndio basi, na ili hali watu wabaya huwa hawachoki. Dua ndiyo silaha peke yake ambayo inaweza ikakuokoa wewe kutoka katika dimbwi la mashakil, dimbwi la matatizo linalosababishwa na binadamu au majini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga wala haikosei. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, adduau yanfa'u mimma nazal, dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha tatizo la aina yoyote ambalo limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina uwezo mkubwa wa kuliziwia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Na si vinginevyo, siku zote huwa tunasema dua zetu zinatokana na aya za Qur'ani, lakini dua zetu zinatokana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni zile dua ambazo ni maathuratu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni dua zisizokuwa na figisu figisu. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajitahidi kila siku ya Ijumaa jioni kufika hapa, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kama leo, kwa ajili ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutuondolea matatizo tuliyo nayo. Ndugu zangu, Kitu ambacho mimi ninataka kukisema mbele yenu, nataka niwazungumze watu wawili ambao ndio tatizo katika maisha yetu sisi, na hawa watu wawili tunaishi nao ima kwenye nyumba moja au mtaa mmoja au katika maeneo ya kazi yetu, maeneo yetu ya kazi tunayofanya. Na hawa watu wa aina mbili ni washirika hawa. Ukiona mmoja akafanikiwa kukufanyia ubaya ni kwa sababu ya ushirika wa mtu mwingine. Kwanza ni mchawi na shaitani. Tunaambiwa asahiru washaitanu qarinani, mchawi na shetani hawa ni washirika wawili hawa. Iltaqaya fi maasiyatillah, wamekutana katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unapomroga mwanadamu mwenzio afya, umemuasi Allah. Unapomharibia mwanadamu mwenzio biashara, umemuasi Allah. Unapomvunjia mwanadamu mwenzio ndoa, umemuasi Allah. Sasa kazi hii inafanywa na watu wawili, ni mchawi na shetani. Hawa ni washirika wawili, iltaqaya fi maasiyatillah, wamekutana kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbinu mpya ambayo wachawi wamekuwa wakiitumia siku hizi, maana zamani watu walikuwa wanarogwa, wakishaenda kwa waganga wanajirogoroa, siku mbili tatu anaonekana yuko mitaani mtu mzima kabisa, au anaendesha shughuli zake za kibiashara kawaida. Wachawi wakasema lazima tuwapige aina fulani ya chale, ili popote watakapokuwa wanakwenda sisi tuwe tunashuhudia yote watakayokuwa wanayafanya, sisi tuwe tunawaona. Wakavumbua chale zinazoitwa chale tochi. Hizi zipo, kabla ya kurogwa unapigwa kwanza zile chale, na anayefanya hivyo ni shetani akishirikiana na mchawi mwenyewe. Maana shetani hawezi kufanya uchawi wake mpaka atumie zile nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini hawa. Kwa hiyo mchawi anakuja kwako kwa msaada wa shetani, anakupiga zile chale tochi. Na kuna wengine hawatumii chale tochi, bali unapigwa muhuri, muhuri wa kichawi huu. Lakini kuna wengine wanawatandika bakora hasa, na unaweza ukapigwa bakora mwili mzima. Ukishachanjwa zile chale au umepigwa muhuri au umetandikwa zile bakora, wanazificha, zinakuwa hazionekanwi na macho ya binadamu, huwezi ukaziona, lakini madhara yake yanakuwepo mahala popote utakapokwenda duniani. Wachawi wanakuona, lolote utakalolifanya wao wanajua. Wanachokifanya cha kwanza kabisa, ukishapewa zile dawa, wana namna ya kuziharibu. Na ndio maana utaona dawa zetu sisi, mfumo wetu, kabla ya kuzigawa huwa tunazifanyia visomo vya ruqya. Kwa nini tunazifanyia visomo vya ruqya? Tunazikinga, na maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakinga. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Israi na Miiraji, kule njiani alikutana na ifriti min aljinni yatlubuhu bishilati min nari. Yule afriti wa kijini alikuwa anamfuata Mtume akiwa ameshikilia kijinga cha moto. Kullama altafata raahu, kila alipokuwa Mtume anageuka nyuma alikuwa anamuona yule afriti wa kijini. Jibril alayhi salamu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ala uallimuka kalimatin taqulahunna idha qultahunna tafilat shi'latuhu wankaba lifihi. E Muhammad, je, nisikufundishe maneno ambayo maneno hayo ukiyasema lile jinga la moto la huyo afriti litazimika na yeye ataanguka kifudifudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bala, nifundishe. Jibril akaanza kumwambia, sema a'udhu bikalimati llahi tamma.
Sema najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyofanyaje, yaliyotimia. Mahalu shahidi, maneno ya Mungu yanalinda, maneno ya Mungu ni kinga. Ndiyo maana dawa zetu sisi kabla ya kuzigawa tunazifanyia kwanza kisomo ili zikafanye kazi. Na hili nimelizungumza, mtu anaweza akasema kuna wengine tumekushapewa yale mafuta ya radi kwa ajili ya operation ya Chaletochi, je, hayawezi kuharibiwa? Tumeyafanyia visomo, tumeyakinga, hayawezi kuharibiwa. Na kwa sababu mafuta hayo ni maalumu kwa ajili ya kuwakomesha wachawi hao hao, hawawezi kusogea, na ndio maana yamepewa lakabu kuwa ni mafuta ya radi. Niliwahi kutoa historia ya kwamba tulikushawahi kufanya kongamano katika mji mmoja unaitwa Sharjah. Ni mji unaopatikana Mashariki ya Kati, katika nchi za falme za Kiarabu. Kuna mji unaoitwa Sharjah. Tulifanya kongamano kubwa sehemu moja inayoitwa mtaa wa Maliki Faisal. Lakini pia tukafanya kongamano katika mji wa Abu Dhabi, katika hizo hizo nchi za falme za Kiarabu, katika eneo linaloitwa Baniyasi. Na tulifanya matangazo ya kwamba tutaendesha operation ya Chaletochi na tutayatoa mafuta ya radi kwa ajili ya kufichua Chaletochi, kufichua mihuri ya kichawi pamoja na bakora za kichawi. Na mimi siku zote huwa nasema katika sehemu ambazo zinaongoza kwa uchawi ni nchi za Kiarabu, kwa sababu wao wako tayari kununua uchawi kwa pesa zao, na ndio huko kuna chimbuko la uchawi unaoitwa sihirul Yahudi, uchawi wa Kiyahudi, uchawi hatari katika maisha ya binadamu, na ndio uchawi ambao alirogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa inamfananikia kama vile kafanya mambo miongoni mwa mambo ya kidunia, kumbe hajafanya. Sasa ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam hakunusurika na uchawi kama huu, kaifa ana wa anta, mimi na wewe tunawezaje kunusurika na uchawi kama huu? Kwa hiyo tukafanya matangazo kwa ajili ya kuendesha operation ya Chaletochi, lakini tukayazungumza mafuta ya radi, namna yanavyozifichua Chaletochi, chale wanga na chale giza, mihuri ya kichawi, bakora za kichawi. Na tulikuwa tumefunga pisi 5,000 za haya mafuta, tulikuwa tumeandaa pisi 5,000 na tukatangaza yoyote atakayehudhuria katika Chaletochi basi apite kwanza achukue mafuta ndio aje katika operation ya Chaletochi. Ile inafika saa 3 asubuhi, pisi 5,000 zimemalizika. Pisi 5,000 zimefanyaje? Zimemalizika. Tukawa tunaona watu wanaendelea kuja tu kuchukua mafuta ya radi, ili hali mafuta ya radi yamekwisha malizika. Sasa tumehudhuria katika kongamano lenyewe la dua kwa ajili ya kuendesha operation ya Chaletochi. Tunauliza wale waliohudhuria kama wamepata yale mafuta ya radi, tunauliza hivyo, hakuna hata mmoja aliokuwa amepata. Kumbe wale mabwana waliwatuma watu rasmi, wakawahi mapema wakayanunua yale mafuta. Siku inayofuata kwenye fukwe ya bahari tunakuta yale mafuta yako pale, kwa sababu wao wanajua endapo utayachukua yale mafuta na ukayatumia, basi mpango wao umefeli. Hivi ndivyo yalivyo mafuta ya radi. Na mimi sidhani baada ya kila mmoja kuelewa faida ya mafuta ya radi kama ataacha kuchukua. Tumewahi kuyatoa mara kadhaa. Mimi nimepokea mashtaka mengi baada ya kuwa watu wametumia. Anakuja mtu ananiambia, shekhe, mimi nimeziona 3, mwingine anasema nimeziona 10. Na kama ni urongo mimi nisingejasiri kusema hapa kwa sababu wapo waliotumia. Mwingine anasema mimi nimeona alama kadhaa na alama hizo ndio mihuri yenyewe. Mwingine anasema nimeona bakora katika mwili wangu. Ndivyo yanavyofanya kazi mafuta haya ya radi. Nisingependa uyakose. Na tukasema mtu akishalipia mafuta haya kadi shilingi elfu, mafuta haya ya radi shilingi 10,000, atafanyiwa operation hiyo. Kwa hiyo hiyo 10,000 atafanyiwa operation, na baada ya hapo sasa tutamuelekeza namna gani atayatumia haya mafuta. Na tumewaeleza watu wasiyatumie kwanza mpaka baada ya tukio la tarehe 19.
Yaani Jumapili ijayo tunakusudia kufanya hutuba ya operation ya Chale Tochi katika Welcome Ramadhan, ndilo tunalokusudia. Hivyo basi toka tumeanza kufanya operation hii tumewafanyia operation takriban watu 100, ambapo mpaka hivi sasa tuliowapatia kadi tumewafanyia operation, wengine tumeshakabidhi mafuta na wengine leo tutawapa, ambao walilipia hawajapata mafuta tutawapa leo. Na hii ndio awamu ya mwisho ya haya mafuta. Ikishapita na mafuta yakishamalizika tena, wewe utakuwa huna fursa ya kuingia mule katika chumba kwa ajili ya kufanyiwa operation ya Chale Tochi. Kwa wewe ambaye hujajiandikisha, haujapata mafuta, fursa ndiyo hii. Tumebakiwa na wiki moja tu, Jumapili ijayo ya tarehe 19 ndio tunasoma hutuba ya Chale Tochi. Na wale ambao hawajafanyiwa, insha Allah tutawafanyia siku ya Ijumaa, tutawafanyia Jumamosi, pia watahudhuria kwenye Welcome Ramadhani kwa ajili ya hutuba ya operation ya Chale Tochi. Almuhimu ni kujiandikisha mapema ili uweze kuyapata mafuta haya. Tunayaandaa kwa taklifa kubwa. Wapo watu mwaka jana walikushawahi kulipia mafuta haya, mpaka leo hawajapata. Mpaka leo hawajapata, walishawahi kulipia. Sheikh bwana, sisi tunalipia hayo mafuta, tunaomba utuandalie. Sijaupata muda wa kuwaandalia mpaka leo hivi tunavyozungumza, na hela yao imekwenda bure. Sasa wewe ambaye yapo tayari, hebu jitahidi, chukua mafuta haya, upatiwe kadi yako ili Ijumaa na Jumamosi ijayo uweze kuingia sasa kwenye zoezi la Chale Tochi. Baada ya hapo sasa tarehe 19 ili uweze kuhudhuria katika Welcome Ramadhani katika hutuba ya operation ya Chale Tochi. Lakini pia wachawi wana kawaida ya kuwachanja watu zile chale giza. Ukisikia mtu nyota yake imechafuliwa, hana mvuto tena, anadharauliwa, ni kwa sababu kapigwa zile chale giza. Kadhalika mafuta haya ya radi yanaondoa chale giza. Kuna mwingine pia amechanjwa zile chale wanga, yeye kazi yake ni kuota anapaa tu, kumbe amesalitishwa na yule jini, kasalitiwa na yule jini anayeitwa Tayara, jini ambaye wachawi wanamtumia sana. Kwa hiyo ukishapigwa zile chale wanga utakuwa unatumikishwa kichawi bila wewe mwenyewe kujijua. Kwa hiyo pia chale hizo huwa zinaondoshwa. Kwa hiyo ni zoezi muhimu kuliko unavyofikiria. Lakini mafuta haya radi hayaja specialize katika kufichua tu chale tochi, chale wanga na chale giza, bali pia yana msaada mkubwa sana kwenye kung'arisha nyota, kurejesha mvuto, lakini kutibu maradhi chungu mzima. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wana masu alkulia, maumivu ya mwili mzima, unayatumia mafuta ya radi kwa ajili ya kuondosha maumivu hayo. Lakini kuna mtu mwingine anahisi kutembelewa na vitu katika mwili wake, yatumie mafuta ya radi. Mwingine miguu inauma sana, inawaka moto, inakufa ganzi, yatumie mafuta ya radi. Lakini haya mafuta ya radi pia unaweza ukafichua vitu ambavyo vimejificha ndani ya nyumba yako au kwenye eneo lako la biashara kwa kudekia. Sio kwamba yametahasas kwenye kufichua tu chale tochi, chale wanga, chale giza, bali hata mambo chungu mzima ambayo yamejiri kwenye majumba yenu, yamo ndani ya majumba yenu, nyinyi hamuyaoni kwa macho, unaweza ukayatumia mafuta ya radi kwa ajili ya kuondosha matatizo hayo. Siku za nyuma niliwahi kukuambieni ule ulimwengu wa kijini, labda mnadhani sijui majini wanaishi wapi. Majini tunaishi nao kwenye majumba yetu, lakini sisi hatujui. Kama ambavyo wanaweza kuishi kwenye yale majumba yasiyokaliwa na watu, lakini pia wana uwezo wa kuishi katika majumba yetu. Na ndiyo maana katika majini kuna kabila moja majini wanaitwa Umarul Buyuti. Wapo ambao wanaweza kwenda kuweka kambi kwenye majumba ya watu, kama nilivyokuwa nikikuelezeni katika kile kisa cha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayefahamika kwa jina la Ayubul Ansar. Siku moja kalala, kasikia mlio ndani ya nyumba yake, kwenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia huyo ni Amiru baitika ya Abadujana. Alikuwa ni Abadujana huyo, ni jini ambaye kaweka kambi kwenye nyumba yako, unaweza ukayatumia mafuta haya. Na ndio maana kila anayelipia mafuta tunampatia na fusho, ili atakapodeki kwenye nyumba yake au kwenye eneo lake la biashara achome na lile fusho, ni kama ziada. Lakini kinachokusudiwa hapa ni haya mafuta ya radi. Ile fusho ni kama vile ofa tu tunakupatia. Kwa hiyo wewe ambaye Haujafanikiwa kujiandikisha, baada ya kumaliza spichi yangu nitakukaribisha hapa, utakuja utajiandikisha, nitakupatia kadi. Lakini pia sasa Ijumaa ijayo na Jumamosi itakuwa ni kwa ajili ya kukufanyieni sasa operation ya Chaletochi, ili muhudhurie katika dua kubwa ya Welcome Ramadhani, hali ya kuwa tayari mmekwishafanyiwa zile operation. Na nyinyi ambao mmefanyiwa msiyatumie hayo mafuta mpaka baada ya tarehe 19, baada ya dua hapa ndio mnaruhusiwa kuyatumia mafuta hayo. Lakini katika Welcome Ramadhani jiandaeni, tutatoa Maul Mubarak, maji ya baraka ambayo yanatokana na aina 7 za maji. Tutatoa hapa kwa shilingi 3,000 tu, yatatolewa maji yale. Kwanza kutaingia ndani yake mau majma'il bahrain, yale maji yanayotokana na makutano ya bahari mbili. Bahari hizi mbili ziko South Africa, zimekutana, bahari yenye maji matamu na bahari yenye maji chumvi, zimeungana hizi, lakini maji yake hayajachanganyikana. Pamoja na kwamba maji yameungana, hayakuchanganyikana. Ukionja maji ya upande huu yana ladha ya chumvi, na ukionja maji ya upande huu yana ladha ya maji matamu, lakini bahari zenyewe zimeungana. Kwa hiyo tumechukua huku kwenye chumvi, tumechukua huku kwenye maji matamu. Yatakuwa yameingia maji hayo katika Maul Mubaraka ambayo tunakusudia kuyatoa tarehe 19 kwa sadaka ya shilingi 3,000 tu. Na Mwenyezi Mungu bahari hizi amezizungumza ndani ya Qur'ani aliposema marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Allah amezungumza bahari mbili zimekutana, maji yake hayaingiliani. Kwa hiyo maji haya yataingia kwenye Maul Mubaraka ambayo tunakusudia kuyatoa tarehe 19 katika dua ya Welcome Ramadhan. Lakini pia ndani yake kutaingia maji ya bahari ambapo pia ni maji yenye baraka haya. Siku moja maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, inna narkabul bahra, hakika sisi tunasafiri safari za baharini, wa nahmilu ma'ana qalilu min alma, na tunabeba maji machache tu, in tawadhana bihi atashna, endapo tutatawadha hayo maji tuliyoyabeba kiu kitatuathiri, hatuwezi kutawadha. Afanatawadhau bima'il bahar, tunakuuliza je, tunayo ruhusa ya kutawadha maji ya baharini? Jawabu la Mtume akasema, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni safi na mzoga wa baharini ni halali. Na usafi huu watu wamefanya uchunguzi, si kwa ajili tu ya kushika udhu ukaswali, bali maji ya bahari yanasafisha hata nuksi. Maji ya bahari yanaondosha gundu, mikosi. Maji ya bahari yanarejesha mvuto, kama ambavyo bahari ilivyo na mvuto. Watu wengi huitumia bahari. Kwa maji ya bahari na yenyewe yatakuwa yameingia katika Maul Mubaraka ambayo tunataraji biidhnillahi alkarim kuyatoa tarehe 19 Jumapili ijayo, tena kwa sadaka ndogo tu shilingi 3,000. Kwa kila mmoja ajiandae. Lakini pia maji mengine ambayo yameingia katika Maul Mubarak ni maji yanayotoka katika kisima cha Mwanga Pwani. Kisima hiki kiko Zanzibar. Watu huwa wanakwenda kwa ajili ya kushuhudia maajabu katika kisima kile, pia yamewekwa humo. Na maji mengine ni maji ya mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waanzalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeyateremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Ni maji ambayo hayakupita kwenye bati, yamekingwa moja kwa moja kwenye chombo cha plastiki, yakaingizwa kwenye ile chupa ambayo sasa wewe utapatiwa siku hiyo. Maji ambayo hayajagusa bati au chombo chochote chenye bati yana siri kubwa katika kutibia maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, hasadi pamoja na vijicho. Kwa hiyo maji ya mvua, maji yaliyobarikiwa yameingia katika Maul Mubaraka tutakayoyatoa Jumapili ijayo. Lakini pia ndani yake kumeingia maji ya Zamzam. Hatuwezi kuweka maji ya Zamzamu yote bilkulia, hatuna uwezo huo, lakini tumebahatikiwa kupata lita 1 Tumechanganya kwenye maji haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kwa nia ya mtumiaji, yani kulingana na nia ya mtumiaji. Vile utakavyonuia ndivyo yanavyokwenda kufanya kazi. Ukinuia kuondosha maradhi yataondosha maradhi. Ukinuia kuondosha nuksi yataondosha nuksi. Kujifungua na mafundo ya kichawi yatafungua. Kung'arisha nyota yako itang'ara. Kurejesha mvuto, mvuto utarejea. Ma'u zamzama lima shuriba lahu. Mtume anasema maji ya Zamzam yanafanya kazi kulingana na nia ya nani? Ya mtumiaji mwenyewe. Unayatumia kwa nia gani? Hivyo sasa tunawaeleza mtakapotaka kuyatumia lazima muweke nia. Mwenyezi Mungu, tutayatumia maji haya, lengo letu sisi tufanikishie kadha wa kadha. Lakini maji mengine ambayo yameingia humo ni maji yanayotoka kwenye chanzo cha mto Naili. Ni hapa tu katika ziwa Victoria, kama unakwenda Uganda kule kuna chanzo cha mto Naili pale. Tumepata baraka ya maji yale na yenyewe yatakuwa yameingia. Na tunaambiwa mto Naili asili yake ni mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Israi na Miiraji, aliona mito miwili ya ndani na mito miwili ya nje. Akamuuliza Jibril, akaambiwa hiyo mito miwili ya nje ni mto Naili. Akaelezwa hivyo. Kwa hiyo nayo pia yana baraka fulani na yenyewe yameingia katika maul mubaraka. Lakini maji ya mwisho tumeweka maji ya dafu, maji ambayo hayajawahi kuwakiwa na jua mpaka tunayaingiza kwenye ile chupa ambayo utakayokabidhiwa wewe. Hayajawahi kuwakiwa na jua. Maana jua litapiga tu kwenye lile gamba la nje, lakini sio kwenye maji yenyewe. Pia kuna siri kubwa. Kwa hiyo ni muhimu kuyapata haya maji, na ndio maana tumeweka sadaka yake kuwa ni ndogo, na hatuna uwezo wa kuwaeneza nyinyi wote. Kwa hiyo ni kujitahidi tu kuwahi mapema ili uweze kuyapata hayo maji. Ni muhimu sana uyapate, na hasa ukizingatia unayapata kwenye Welcome Ramadhan, unaweza ukayatunza mpaka ile siku ya kwanza ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati ule wa kufuturu. Sasa wewe unayatumia kwa nia. Kwa nini tunasema wakati wa kufuturu? Kwa sababu Nabiullahi Musa alayhi salam aliwahi kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwahi kumwambia Ilahi, hal akramta ahadan mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamaka, e Mola wangu nakuuliza, je, umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Manake Musa alikuwa akizungumza na Allah ana kwa ana. Sasa Musa anaiona hii ni ikram, ni takrima kubwa, mpaka anamuuliza Allah, umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, ya Musa, inna li ibadan ukhrijuhum fi akhiri zaman, hakika mimi ninao waja ambao nitawaleta katika zama za mwisho, na waja hao anaowakusudia ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ukrimuhum bishahri Ramadhani, waja hao nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, mimi nilipokuwa na kusemesha wewe Musa, baina yangu mimi na baina yako wewe palikuwa pana pazia 70,000. Fa idha samati ummatu Muhammad shahrahum, ummati Muhammad watakapofunga mwezi wao wa Ramadhani, fa abyadhat shafahuhum, ile midomo yao ikawa mieupe kwa sababu ya njaa, wa asfarat alwanuhum, na zile rangi zao zikawa za manjano kwa sababu ya njaa. Anzi'u tilka alhujba waqta aliftar, zile pazia 70,000 mimi ninaziondosha wakati ule wa kufuturu. Kile kipindi watakachokuwa wanafuturu, zile pazia 70,000 ambazo zilikuwepo wakati nasemeshana na wewe Musa, mimi naziondoa. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kuwa na maji yako ya baraka, ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mchanganyiko huu, na kuomba Mola wangu maji haya yaende kuondosha maradhi katika mwili wangu, yaende yakaondoshe mikosi na vifungo, lakini yatie nuru katika mwili wangu. Wakati wa kufuturu utafanya hivyo. Yawezekana ukawa huko katika siku zako, labda pengine wewe ni mwanamke haujafunga, utaomba hivyo hivyo wakati wengine wanafutari, lakini mwisho utasema ninakuomba kwa haki ya waliofunga, na kuomba kwa haki.
Ya waliofunga, kwa sababu wewe hujafunga. Hata kama si Muislamu na wewe utasema na kuomba Mwenyezi Mungu kwa haki ya waliofunga. Wakati ule adhana inatolewa, wewe ndio inakuwa ni kitu cha kwanza yale maul mubaraka kunywa au kujipaka, au unaweza ukafanya zoezi hilo kudekia wakati ule wa kuftari. Sasa ni vizuri tumeyatoa wakati muwafaka katika Welcome Ramadhan. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa ili muweze kuyapata, na ndiyo siku ambayo unatakiwa uje na ile ijaza niliyokupatia siku hiyo ya Welcome Ramadhan. Leo hatutoitoa ijaza, tutatoa Ijumaa na Jumamosi, ambapo kuamkia ile Jumamosi kuamkia Jumapili ile ndio itakuwa ni siku ya khutba Operation Torch, lakini ni Welcome Ramadhan. Kwa kama hukupata leo, hukupata wiki iliyopita, siku ya Ijumaa jioni tutatoa hapa, na siku ya Jumamosi jioni tutatoa. Lakini pia ndani ya mwezi wa Ramadhani dua zitakuwa zinafanyika asubuhi hapa. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hilo lazima lieleweke. Dua zitakuwa zinafanyika asubuhi, Ijumaa asubuhi, Jumamosi asubuhi na Jumapili asubuhi, ili watu wapewe fursa ya kwenda kuandaa futari. Tukifanya jioni utachelewa, utaandaa saa ngapi futari? Ijumaa tutafanya mapema, dua zinamalizika saa 5, watu wanakwenda kujiandaa na swala ya Ijumaa. Baada ya swala ya Ijumaa watu wanajiandaa kufuturu na ni kuandaa futari. Kadhalika siku ya Jumamosi tutafanya hivyo. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuomba dua, kwa sababu ndio mwezi ambao tuftahu abwabul jinan, milango ya pepo inafunguliwa, watughlaqu abwabul jahim, milango ya moto inafungwa, watufsadu shayatin, mashetani wanatiwa minyororo. Baadhi ya maulama wakasema maana ya kufunguliwa milango ya pepo, Mwenyezi Mungu anajibu dua za waja wake kwa wingi. Maana ya kufungwa milango ya moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma yake anaizidisha mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mashetani huwa wanatiwa minyororo. Ndio kipindi ambacho wewe sasa unatakiwa kumfukuza shetani wako moja kwa moja anayekusumbua. Kwa lazima tuitumie Ramadhani, tutumie fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutatuliwa shida zetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.